Maanake kwamba bidhaa sasa hivi wananchi tunapata tabu sana. Ukizingatia sisi wale watu wa hali ya chini kama sisi tunapata tabu. Ukizingatia mchele kilo 3000, nazi moja 2000. Umeona? Sasa maisha haya tutafika wapi? Viongozi wetu wajui kweli wanaelewa kama nazi 2000, mchele umepanda bei kama hivyo. Sasa hivi kwa mtu sasa hivi lakaa moja kwa siku anakula lakaa moja, mtu wa familia lakaa hii moja kwa siku. Sasa tunaomba jamani, mfumuko wa bei muangalie na wananchi wa hali ya chini, sisi tunapata tabu. Huwezi kununua mchele 3000 kilo moja, hujanunua sijui mafuta, hujanunua haya, hujanunua kitunguu, hujanunua nyanya. Nyanya yenyewe moja 200 mpaka 500. Sasa tunaenda wapi huko? Kweli wanajua viongozi wetu wanajua kama watu wa chini wanapata tabu kama hivi? Mimi naomba, mimi kama mwananchi naomba tu viongozi wetu wa juu wajue kabisa kama sisi wananchi wake tunapata tabu.
Vitu vimepanda bei sana kwa sisi wananchi walio chini, kiasi kwamba kipato chetu ni kidogo na vile vile na mahitaji yanakuwa ni makubwa kuliko kiasi. Kwa mfano kama maharage sasa hivi bei ya nyama yashindana na kiwango cha nyama sasa hivi maharage. Kwa hiyo kwa sisi watu walio chini tunashindwa kukidhi mahitaji yetu ya kifamilia kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie jinsi ya kutupunguzia mfumuko wa bei ya vyakula wananchi sisi wali ya chini.
Yaani vitu vimepanda bei sana, bidhaa inakuwa yani inatuathiri sana kwa watu kama sisi. Kwa ujumla, kwa watu wa hali ya chini huwa inaathiri sana hii hali ya upandaji wa vitu. Manake tukiangalia hatuna uwezo wowote, uwezo wetu ni wa hali ya chini. Ukishika hela yako kidogo umehangaika huku na huku, ukiingia sokoni huna cha kununua.
Kwa mfano, kipindi cha nyuma ulikuwa mtu ukiwa na 2000 una uwezo wa kupika ugali, dagaa na hata mboga ya majani ukala. Lakini sasa hivi imekuwa 2000 ni unanunua juisi tu ya kunywa au maji ya baridi. Alafu mbaya zaidi, bora ingekuwa imefumuka bei labda kama bidhaa, labda nguo au viatu au tuseme vitu aina tofauti kama vile vilevi, tungesema sawa kwa sababu ni vitu vya starehe. Lakini kwenye upande wa chakula, kusema la kweli, kwa mtu ambaye ana uwezo, ana kazi yake ya uhakika, anajua mimi kila mwisho wa mwezi naingiza kiasi fulani, anakuwa na hali fulani ya maisha ambayo hawezi kuzania huku chini kukoje. Kwa kweli anaona ni jambo la kawaida tu. Lakini kwa sisi ambao tunahangaika kutafuta hela ndogo ndogo, kusema la kweli imetuathiri sana.
Tunaposema mfumuko wa bei ni kuanzia kwenye mambo ya nafaka. Ushanifahamu kuanzia kwenye mambo ya nafaka, lakini pia swala kubwa ni mafuta. Yaani mfumuko wa bei ni mafuta. Mafuta ndio athari kubwa ya kupanda kwa kila kitu. Mafuta, diesel, petroli na kuendelea mpaka mafuta ya taa. Kwa hiyo binafsi ni maisha ni makali, hata kama tunatumia lile neno la kujimwambafai, lakini maisha ni makali, maisha ni magumu, kila mmoja anaenda mbio. Mwisho wa siku taathira au athari yake mpaka inapelekea hatua yani kusomesha watoto hatusemeshi ipasavyo kutokana na ugumu wa bidhaa kuwa juu. Yani maisha yamekuwa ni makali. Shilingi 10,000 haitoshi tena, 5,000 haitoshi tena, na kama tunavyofahamu maisha ya Mtanzania ili aweze kuishi ni mpaka atoke aende akahangaike ndio aweze kununua robo ya sukari, sio nusu wala sio kilo, robo.
Kwangu mimi tena, yani inakuwa swala ndo kama Mtanzania mwingine tu, kwamba kama unga unanunuliwa 4,000 na mimi nitanunua kwa 4,000. Kama mwenzangu alikuwa anaacha nyumbani 5,000 na mimi nitakuwa naacha hiyo hiyo 5,000. Yani nikisema kwangu mimi, yani ndio hivyo hivyo, maisha ni magumu. Ila tunachokiomba kwamba watu waangalie, yani waangalie japokuwa katika mfumuko wa bei huu, waangalie basi hayo hivyo vyakula vinavyolimwa na hiyo mipaka huko wafunge, maana tunasikia mipakani huko kwamba vyakula vinaenda sana nje. Ndio maana kwetu sisi tunaumia.
Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutusaidia sana. Wengine ni wahitaji kama hivi, mimi ni muhitaji kila siku hospitali, kila siku hospitali, mara kwa mara Muhimbili, Mwananyamala. Kwa hiyo inatuathiri sana, inatuathiri sana. Tunaiomba serikali iweze kuchukulia hatua jambo hili la upandaji wa vitu, wa bidhaa.
iweze kuishughulikia jambo hili.
Sasa tulikuwa tunaomba tu waangalie bidhaa zetu, mawaziri au mawaziri wa chakula, mama mwenyewe naye aangalie, ajue wananchi wake tunapata tabu, wananchi tunapata tabu sana. Maana sisi tunapata tabu sana wananchi. Tunaomba tu serikali yetu tuangalie jamani. Mchele kilo 3000.
Tunaomba kama kuna kiongozi yoyote, mheshimiwa yoyote ambaye anasimamia masuala haya, atuhurumie kwa watu kama sisi ambao tunajitegemea, tunajitahidi kufanya vitu ambavyo tusitengeneze matatizo katika maisha yetu.
Wapiganie sana sana mafuta, kwa sababu mafuta yatakapopungua bei ndio kila kitu kinashuka bei. Mafuta. Alafu bei hizi pia zikipanda basi wajue na kuzishusha, sio zipande tu. Maana kuna bei tunajua bei zinapandaga. Kwa mfano hivi sasa tunaita mwendo kasi, bei iko juu, haitoshuka tena. Sasa wito wangu ni kwamba serikali ijue kwamba huku chini kuna watu wanyonge ambao waliokuwa hawana utegemezi.
Ni ukweli kuwa bei ya chakula imepanda. Sisi ni net importer kama nchi wa input za kilimo. Moja, tunaagiza mbegu. Mbili, tunaagiza mbolea. Kwa hiyo mgogoro wa Ukraine, mgogoro wa COVID na supply chain umetuathiri kwa sababu sisi ni waagizaji wa pembejeo za kilimo kutoka nje. Bei ya mbolea mwaka 2020 urea ilikuwa ni wastani wa dola 300. Lakini wakati tunaenda kwenye msimu wa kilimo 21-22 ambao mavuno yake tumeyavuna kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana, wa 5, wa 4, bei ya urea ilipanda kwa zaidi ya 200%. Sasa gharama zake za uzalishaji mkulima huyu zimefanya nini? Zimeongezeka. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, leo ukiununua mchele grade 1 Nzega kwangu nakotoka, ukienda mashineni unaununua kwa shilingi 2000 labda na 500 ama 2700. Ukisema unausafirisha kuuleta Dar es Salaam, mwaka 2020 gharama ya kusafirisha aidha mahindi ama mchele ama mpunga, tuchukulie mfano unayasafirisha mahindi kuyatoa Sumbawanga, msafirishaji alikuwa analipa kilo moja shilingi 70. Leo analipa shilingi 220. Ni kwa nini? Gharama za mafuta zimefanyaje? Zimepanda. Cost of transport imefanyaje? Imepanda. Sasa serikali ya awamu ya sita inachukua hatua gani? Tunachukua njia mbili. La kwanza, Rais Samia aliamua kutoa ruzuku ya mafuta. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku ya mbolea. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku kwenye mbegu. Maana yake mkulima aliyenunua DAP msimu wa 21-22 kwenda shambani kuzalisha, mwaka huu DAP aliyeinunua 140,000 msimu wa kilimo cha 21-22, msimu wa kilimo cha 22-23 ambacho chakula chake tutakivuna kuanzia mwaka huu mwezi wa 4, wa 5, wa 6 na wa 7, amenunua mbolea kwa shilingi 70,000.